Pasipo fedha hata wachungaji mnakuwa wanyonge. Watu wenye fedha wanawaburuta, wanafanya wanavyotaka. Hata akikosea mnaiona hela, muioni dhambi yake. Sasa mnamfukuza mtu anayechangia akakosea.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, tumepata bahati ya kuja kupiga stori na mzee wetu Mchungaji Hananja. Mzee, mimi napenda kujitambulisha mwenyewe yale majina yako yale.
Mimi naitwa mchungaji mstaafu Richard Jackson Hananja, au wanapenda kujiita Rich Billionaire. Kwa nini najiita Rich Billionaire? Najitakia mema, najitamkia mema, hata kama sijawa mimi tajiri. Kwani kwa tajiri wa jukuu zangu, lazima utamke, upande tamko la kufanikiwa ujue kwenye maisha. Watu wengine wanafikiri unaringa unavyosema Rich Billionaire au unapenda hela. Hela hata Yesu alikuwa anamtunza hazina. Bila ya fedha hakuna injili. Watapelekwaje? Watahubirije wasipopelekwa? Hata vyombo vya muziki ibadani tunanunua kwa hela, hatununui kwa maombi. Mnaweza kuomba mpaka mfe, hakuna chombo kitakachotokea. Vile vyombo vinanunuliwa kwa fedha. Kupenda fedha ndio dhambi. Yaani kupenda kuitanguliza fedha kuliko jambo lolote, uko tayari kuua kwa ajili ya fedha. Lakini kuwa na fedha, safi sana, injili na fedha pia. Pasipo fedha hata wachungaji mnakuwa wanyonge. Watu wenye fedha wanawaburuta, wanafanya wanavyotaka. Hata akikosea mnaiona hela, muioni dhambi yake. Sasa mnamfukuza mtu anayechangia akakosea. Na nyie kazi yenu makofi tu na mtaenda mbinguni. Kwa hiyo inabidi mumkumbatie. Na ndio wakati mwingine watumishi nguvu zimeishiwa kwa sababu tuko hoi. Kuna watu wana hela usemi. Hela ina nguvu. Hela ni kama Mungu ujue. Inabeba roho ya Mungu. Neno mane linatokana na jina la Mungu wa Kirumi. Ile ni Mungu kabisa. Hiyo ndio maana najiita Rich Billionaire, natamani kufanikiwa kimwili na kiroho na kinafsi. Ndio inavyoandika Biblia katika waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2. Penzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ukifanikiwa kiroho tu, hali ya kiuchumi hoi, umeisha. Ukifanikiwa kiuchumi, hali ya kiroho hoi, umeisha. Ufanikiwe katika mambo yote, mambo yote matatu, ufanikiwe kimwili, yani kiroho na kinafsi. Kimwili maana yake kiuchumi pia, na kiroho Mungu amepata nafasi ya kwanza, lakini nafsi, hali ya ndani, hakuna maumivu kwa ndani, ndani kuna amani, ndani kuna furaha. Kwa hivyo najiita Rich Billionaire, nimefanikiwa mambo mawili. Kwanza kimwili, wakati mwingine niko vizuri, afya. Lakini pia kiroho na muabudu Mungu ananishindia. Lakini kiuchumi ndio napambana. Lakini sasa lazima nijitabilie, nijitamkie mema. Ndio maana najiita mchungaji mstaafu kwa hiari. Mimi sikuacha kazi, sikuachishwa kazi, nimeacha mwenyewe kwa hiari. Bado miaka 5 usharika mzuri tu wazo ile. Nikaacha, nikasema inatosha. Kwa hiari kwamba maisha bado yapo nje ya ajira. Sio lazima unang'ang'ania ajira hata kama huelewi. Nje ya ajira maisha yapo. Wanajiita Rich Billionaire na sio mnyonge. Maisha yanaendelea. Karibuni vijana tuzungumze, safari ya maisha ipo kwa Rich Billionaire.
Sawa, Rich Billionaire, sasa hivi umepata umaarufu mkubwa sana mitandaoni. Najua nje ya mitandao lazima una waumini wako tayari kwa nakujua. Lakini nataka kabla hata uchungaji, nyinyi kipindi chenu hamkuwa na AKA kwamba sasa hivi nijiite mtu fulani, Chick Bob fulani, au maisha yenu yalikuwaje kwaje yale ya ujana yale kabla hujafika kabisa sasa kwenye utumishi?
Yalikuwepo majina hayo kiwa kijana. Lazima upate majina tofauti wakati mwingine ndio ujana. Unaweza ukazaliwa ukapewa jina Siwema, mwenyewe ukaona baadaye alieleweki. Na wewe unajipachika jina lingine, Agokila, Kifua Game. Mimi walikuwa wananiita Kifua Game. Nilikuwa nacheza boxing wakati fulani, kwa hiyo nilikuwa nanyua chuma, kwa hiyo niko mfupi kweli kweli, lakini na mikono mikubwa na misuli. Kwa hiyo kule Puga Jiungeni wakaniita Kifua Game. Niko na rafiki zangu akina Baraza, watu wa kazi hapo. Akina Marempo Poye, akina teacher sio kwa Baraza sasa hizi amekuwa mstaarabu, yuko Pugu. Na namkaribisha nyumbani akina Cisco, Zawadi Mbibo, namtafuta sana Zawadi Mbibo. Watu wa bunduki hao. Sasa hizi wameacha, si wako wapi akina Mbibo. Mbibo akinisikia natamani kumuona, mambo yamebadilika maisha. Sasa hivi sisi watumishi wa Mungu, njoo Mbibo tukae tutengeneze maisha ya mwisho ya ulimwengu huu kama bado upo duniani. Kwa vyombo vya habari vinasaidia. Kwa hiyo zamani kwa naitwa Kifua Game. Niko mdogo lakini na nguvu sana, nafanya michezo ya mazingaumbwe ya kuvuta magari, unafanya michezo ya nguvu sana huyo, ya kupitisha gari kifuani, niko kadogo.
Sio kwamba mnatumiaga uchawi pale.
Akili tu, akili, sayansi tu, akili. Unatumia akili. Akili na mwanadamu Mungu amempa akili, kila kitu kinawezekana unajua. Mtu anavunjiwa tofali kichwani, ile akili.
Wala hakuna dawa. Kila kitu kinawezekana, unacheza na akili. Akili ndio inatengeneza hesabu kubwa ya maisha. Shida yetu tunatumia akili kwenye kusengenyana na kutukanana. Baada ya kutumia akili kwenye maendeleo, Mungu anatushangaa ujue. Na yani muda mwingi tunapoteza hata viongozi wa dini kutukanana tu. Kuonekana nani bingwa, nani anafanya vizuri, nani amezungumza vizuri. Tungetumia akili kwenye maendeleo, dunia ingekuwa paradiso. Tumeumbwa tofauti na kitu chochote kile. Wewe fikiria leo, ndugu mtangazaji, unaweza kutuma ujumbe kwenye simu, unaenda mpaka Marekani, unapitaje pitaje, ujue kitu cha ajabu sana hewani huko. Alafu kule unajiandika huyo. Huyo ndio mwanadamu ujue. Yaani huko unaenda kule unajiandika ujumbe. Huyo ndio mwanadamu. Akili yake ni kubwa sana. Mungu amewekeza mambo manne anapomuumba. Mojawapo ili jambo la akili. Akili ya mwanadamu ingetumika kwenye maendeleo, inatumika kwenye mambo ya ovyo muda mrefu tu. Anafikiria mtu Hananja atasema nini leo, naye baada ya kubuni jambo. Mimi nimebuni, na malengo ya maisha. Nilipostaafu kazi, unaandaa malengo kijana ujue. Lengo lako, lakini lengo unaandaa mpango. Mpango wangu kusema kwenye vyombo vya habari ndio mpango wa kufikia lengo. Na nimefanikiwa, nimepata wafuasi wengi. Sasa mtu anasema huyu mchungaji anapenda kuzungumza na vyombo vya habari tu, watu wapendi wachungaji namna. Mimi ndio lengo. Huyu anayeniambia hivyo naye anazungumza kwenye chombo cha habari. Hapo ndio ninaposhangaa ujue. Mimi nafikiria anazungumzia mahali pengine. Anasema wewe anapenda kuzungumza kwenye vyombo vya habari, naye anazungumza kwenye chombo cha habari. Hajui hata simu ni chombo cha habari ujue. Anapopiga simu ni chombo cha habari. Hajui. Shida yetu kubwa ufahamu ujue. Watu wanasema bila ufahamu. Kwa hiyo zamani tulikuwa na AKA zetu huko, naitwa Kifua Game.
Game. Huwa unapata tabu kidogo ku interact, kuingiliana na vijana wa sasa hivi, kwamba tunasemaga una mambo ya kizee labda, au mambo yako yamepitwa na wakati, au unaona sawa tunaingiliana vijana mnafaa? Kwa sababu sisi tukija hapa tunapiga story tunaona kawaida kama kijana mwenzetu, lakini wewe vipi unapotuangalia sisi unapata tabu kidogo, unaona kama vijana wanapotea sana, labda hawafai wawe jirani na mimi,
Ni unafiki ujue wakati mwingine. Yaani tunajifanya kama tumezaliwa wazee. Ndio taabu ya watu wengi. Yeye mwenyewe ungefuatilia alipokuwa kijana, watu wengi wangeshangaa. Ila tukiingia kwenye uzee tunajifanya kama vile tulikuwa wastaarabu. Tumezaliwa wastaarabu, tunawahukumu, tunaona watuhumiwa. Kila unapomwona kijana mtuhumiwa. Ndio umefanyaje hivyo, ndio umevaaje? Wakati zamani sisi tunavaa zile kofia nini kapelo mpaka unaziba macho. Tumefuga nywele nyingi na peko si suruali pana. Ukivaa leo vijana hawakuelewi. Ni kishati kidogo kinabana. Suruali bonge la suruali la kuvaa na mjukuu wako kitambaa unavaa peke yako. Ungevaa na watoto wako unavaa peke yako. Kwa hiyo hizi ni tabia za umri. Kwenye ujana kuna tabia za umri, sio shida. Hizo tabia zitapita. Kwa hiyo mimi kwa sababu nilipita kwenye ujana, hawa nikiwaona lazima niwaelekeze pamoja na ujana wao wasipotee kuliko kuwahukumu. Ujue shida yetu tunajifanya kama vile tumezaliwa watakatifu, tumezaliwa malaika. Ndio maana wanasema kuna unafiki kwenye dini, watu wanalalamika. Unaona unafiki kwamba hivi tukiwaona vijana tunawalaumu. Hizo njia tumepitia sisi zote, hakuna dhambi mpya bwana, ila labda namna ya kufanya tu hiyo mitindo ya dhambi, lakini dhambi ni zile zile, dunia ndio ile ile. Vijana wanapita kwenye changamoto zile zile kama za kwetu. Sasa wao leo hii wanaonekana sana. Sasa kijana akiwa wazi, baada ya kumhukumu anatakiwa umsaidie, yuko wazi. Hivi ndivyo ninavyosikia amani mimi, hivi ndio najisikia furaha kwangu. Wewe ambaye mzoefu umsaidie. Mtoto wangu ana miaka 20, mimi na miaka 60 kwa mfano. Mimi mwenyeji duniani, yeye mgeni. Vitu vingi atahitaji kufanya nimuelekeze kuliko kumhukumu. Kuliko kusema vijana wa siku hizi, vijana wa zamani wako wapi? Mbona nyie mmeharibu? Hakuna mahali ambapo tumefanikiwa sana. Wapi? Kwa hiyo huu ni tabia za umri, watu wanashindwa kuelewa tabia za umri. Saa hizi mimi wewe sikuniona nasukuma tairi la gari barabarani. Watu wote watanikamata kuniweka mahabusu nini hospitali kwamba ni kichaa. Lakini mjukuu wangu wa miaka 5, 6, 7 anasukuma tu wala watu hawashangai. Hizo ndio tabia za umri. Hakuna msela mzee, wataenda mwisho wataacha. Safari na kila tabia ina mwisho wake na kila ndoto zina mwisho wake. Hapa upo ndoto zako miaka 10 ijayo unaweza kuwa na ndoto nyingine. Ndoto huwa zinakufa kufuatana na umri. Ndoto zinakufa wakati unaanzisha ndoto nyingine.
mtoto zile za kupata mademu wakali.
Kwa hiyo sasa wakati mwingine watu wanaona wa vijana sasa kaa naye, huyu mchungaji anayekaa naye muhuni, anakula ndumu, huyu anakula ngada. Wanajidanganya. Nani awaelekeze hawa? Hawa vijana ni watoto wetu. Kama unakataa hawa, utakataa na watoto wako kukaa nao. Na hapo ndio tulipofeli watu wazima. Hatukai na watoto wetu kuzungumza kama marafiki. Tuangalie wote television, Twende tukimbie, tucheze kama boxing. Yaani wanakuwa kama marafiki zako ujue. Unajitengeneza kama kundirika. Ujue vijana siri zao wanatoa kwenye makundirika. Usipojitengeneza kama kundirika, lakini usiondoke kwenye lengo, usiingie kwenye tabia mbaya. Waone kama tuna kilanja, huyu baba ni kilanja lakini mwenye maadili. Ni mwenzetu kundirika. Huyu kaka ni kilanja mwenye maadili, ni mwenzetu kwenye kundirika huyu. Watakueleza siri zao. Tunapokuwa mbali nao tunapata matokeo mabaya baadaye, tunalalamika. Kwa hiyo ni vizuri tukae na ninyi. Sio kwamba ninyi hamna mawazo, mna maarifa mengi lakini hamna uzoefu wa maisha. Sisi wakati mwingine maarifa yanapungua lakini tuna uzoefu. Kwa hiyo uzoefu ni elimu. Kwa hiyo sisi tuwasaidie ninyi mwageni duniani. Wewe kukosea ni kawaida kwenye maisha. Wewe mgeni, hata ukija kwangu hapa washroom mpaka nikuonyeshe. Ukienda ovyo utaingia chumbani kwangu. Au utaingia jikoni uje. Sema mwizi, sijakuonyesha. Hata ukitembelea ndugu yako kulala mpaka uonyeshwe. Utasinzia sebleni kama amekuacha kituo cha basi. Mpaka wenyewe wakuonyeshe, wakwambie bwana chumba hiki huko twende ukalale, ndio unaenda kulala. Kwa hiyo hawa bwana wanaosema huyu bwana anakaa na vijana, na vijana wewe mbali nao, hiyo ni hatari kubwa hiyo. Makanisa natakiwa wale wachungaji wakae na vijana sana. Halafu shuleni walimu wakae na vijana sana. Tungetengeneza taifa lililo wazi, tunazielewa shida zao, tunawaelekeza, wanasonga mbele kwenye maisha. Hiyo kuweka mbali hiyo kuwahukumu hiyo, tunapata matokeo yake.
Sawa kabisa. Mzee wangu unaniambia ulikuwa unapiga piga box. Vipi sasa hivi unavyoangalia mchezo wa boxer? Kwa sababu sisi tumepata mtu wetu ambaye ameuweka kwenye ramani ya vyombo vya habari Mandonga, lakini japokuwa wapiganaji wenyewe wapo. Wewe unaonaje? Yeye yule amekuja kuzungumzia sana, japokuwa na yeye mwenyewe anapanda ulingoni, na wapo wale ambao wapiganaji sasa tunasema wao wapiganaji serious.
Biashara inayotangazwa ndio inayouzwa. Maboksa wengi hujua hawapendi kusema tutakutana ulingoni. Watu wanataka maneno, kwanza biashara itangazwe. So unaona watu wanatangaza sana biashara kwa gharama kubwa. Sasa yule akautangaza kwa domo lake. Watu wakataka kwenda kuangalia hayo maneno na vituko. Na juzi tulikuwa naye na klabu yangu ya Mother of Mercy Foundation, Tegeta Boxing Club, mimi ndio mlezi. Wajuzi watu wamepigana ngumi hapo, wapige mili yao wapate hela, kazi hakuna. Mkiwaambia mchungaji gani una support ngumi, sasa wape kazi basi. Ukiwacha atakupiga wewe ujue. Tunapigwa panya road, waje wakapigana wenyewe. Wengine miili yao biashara ujue. Wanadundana wanapata hela. Tukiona kwamba huku wanaharibu tuwatafutie cha kufanya. Baada ya kupigwa sisi mitaani tuwahamasishe wapigane wenyewe na wapate hela ujue. Watengeneze vipaji. Nilikuwa hapo Jumapili hapo. Iliyopita Jumapili. Sio hii ile nyingine. Mimi nilikuwa hapo Tegeta, tumezindua Mother of Mercy Foundation, taasisi yetu ya mazingira ya shule ya msingi hapo, lakini shule bora sana Mother of Mercy. Lakini pia taasisi tumeanzisha box. Tulikuwa na vijana kama 1000. Alikuja Bambu hapo na Mtanga, wote walipanda ulingoni. Alikuja na Mandonga na vijana waletiana boxing kweli kweli. Na Mandonga alikuja. Karibu Mandonga mchungaji. Watu walijaa sana, ndio uone kwamba vijana wanahitaji kuanzishiwa jambo la kufanya ujue. Walijaa pale vijana mpaka unaweza ukalia. Unasikitika kweli, hao wote nguvu kazi. Ukiiacha inateketea. Na sio kuteketea, hii itarudi kwetu. Mtu mwenye njaa ana akili ujue. Na unafikiri panya road ile njaa wakati mwingine unakula panga ila yenyewe pengine una buku tatu mfukoni. Wao wala hawajui kama una shilingi ngapi, wanabeti tu. Wanakutia panga, wanakufa bure, wanachoma moto, una buku mbili mfukoni. Sisi miaka ya nyuma tunaenda kwenye dance huko mnapiga watu roba, kumbe buku mbili mtu. Mpaka mnasikitika tungeenda jela maisha bure tu. Lakini kwa nini? Hakuna cha kufanya. Ndio maana sasa tuwape elimu vijana mambo ya kufanya yako mengi. Wengine miili yao wanariadha wakimbie. Mtu anakaa siku hizi hakuna watu wanaokimbia kimbia riadha. Ukikimbia mara moja mashindano ya wazi ya riadha, ukienda pale ukishinda unakwenda nje. Na riadha mchezo wa kwako binafsi, sio wa kupiga pasi wala nini. Hela unapata mwenyewe. Umeshindwa piga ndonga, piga boxing. Umeshindwa kanyanyue nondo. Mwili wako utakaa kwenye milango ya dance, unapata hela yako. Mradi umuibii mtu. Kazi yoyote iliyo halali ambayo haiharibu maisha ya mtu, humuibii mtu, kipato chochote halali cha kwako mwenyewe. Kama mchezo wa ngumi umehalalishwa, nenda ukapigwe upate hela. Juzi tumeanzisha boxing yetu, klabu ya boxing, na mimi mwenyewe nilikuwepo.